Tanzania Prisons leo walikuwa wageni wa Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bahati mbaya wamepoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0 uliofungwa na Faisal Salum dakika 90 na kufanya wakose ahadi au wakose zawadi yao ya milioni 20 ambayo walikuwa wameahidiwa na Silent Ocean kutokana endapo watapata matokeo chanya ya ushindi, lakini pia kama watapata sare watapata shilingi milioni 10. Imeshindikana hivyo. Huyu hapa ni Benjamin Asukile, miongoni mwa wachezaji Tanzania Prisons waandamizi ambaye alitamba na kuongea maneno mengi sana kabla ya mchezo, lakini anazungumziaje kwa kukosa ushindi, lakini vipi ile ahadi ya milioni 20?
Toka Mbeya wanarudi Mbeya bila alama tatu muhimu, kipi kimewafelisha?
Siku zote mwanaume ndio huwa anapigwa. Huwezi kumpiga mwanamke, utakuwa umemwonea tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa mchezo umeisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, game imeisha vizuri, tumepambana, wamepambana, wamepata matokeo, basi inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Una maana gani kwamba huwezi kumpiga mwanamke?
Sema hivi mechi imeisha, nashukuru Mwenyezi Mungu, wamepata matokeo, wamecheza vizuri, tumecheza vizuri.
Mmekosa motisha ya milioni 20, hii inaweza ikawakata kiasi gani?
Hauwezi jua watu tumeikosa, ile tunaenda kuichukua, ni zawadi yetu, ataenda kutupa tu, wala hakuna shida.
Yaani kama Mandonga, mkifungwa mnapata, mkifunga mnapata.
Kama Mandonga vile.
Yaani mkifunga kama mmefunga, mkifungwa kama mmefunga.
Tumepata fresh yani, wala hakuna tabu.
Unawaambia nini mashabiki sasa wa Prison baada ya mchezo?
Jali, wasikate tamaa, sisi tuko vizuri na tutaendelea kupambana mwanzo mwisho. Bahati mbaya game imegoma, tumepambana, nafikiri aliyekuwa shahidi ameshuhudia kila kitu.
Benjamin, wakati unaingia mashabiki walionekana wa Yanga kukusomea, ilikuwa tafsiri gani kwako hiyo?
Yeah. Sio kwa nilikuwa wananisomea, walikuwa wananishangilia. Zile ni ishara za kushangilia, sio kunizomea. Yeah.
Poa mjomba.
Haina noma.
Nadhani nyewe wenyewe ni mashahidi, ndio mlikuwa mnaona mchezo vizuri. Mimi nilikuwa ndani, kazi yangu kucheza. Lakini nadhani hatukuzidiwa sana. Tumepata clear chance nyingi, hatujazitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja, wameitumia, ndio mchezo ulivyo.
Kabla ya mchezo nyinyi kama wachezaji mlizungumza yapi wenyewe kwa wenyewe katika kuhakikisha kwamba mnapeleka furaha kwa mashabiki wa Tanzania Prison?
Kwanza sio mchezo huu ambao huwa tunazungumza. Huwa tunazungumza michezo mingi na hii ni ligi. Kwa hiyo kila mchezo kwetu huwa tunaenda kutafuta point. Nadhani sio kuwa kwa sababu tunacheza na Yanga leo ndio tuzungumze. Huwa tunazungumza michezo mingi sana. Kila mchezo tunaoingia sisi huwa tunatafuta point. Yeah.
Tuambie labda pengine wapinzani wenu walipowawini uzoefu ama chance ambayo imetokea wakaifanyia maamuzi.
Nadhani Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga kila kitu. Wamepata hiyo bahati, wameitumia. Basi bahati ilikuwa ya kwao. Yeah.
Mwalimu aliwaambia nini wakati mnarudi katika mapumziko baada ya kumaliza hafu ya kwanza pasi na kuruhusu bao?
Nadhani mwalimu mara nyingi huwa anasisitiza tu ni utulivu na kupambana. Kila mchezo huwa anasisitiza hilo tu. Lakini sio kwa sababu ya mchezo huu wa Yanga ndo alitusisitiza. Hapana. Kila mchezo huwa anasisitiza utulivu na tupambane ili tupate point.
Nimependa sana discipline yenu hasa katika defense. Nini siri ya hii kitu?
Au ukiangalia toka zamani Tanzania Prisons huwa ina defense nzuri sana. Nadhani ni kipindi hichi tu ndo kidogo wale ambao wamezoeleka kucheza pale wengine walikuwa na maumivu, wengine wameondoka, lakini bado nidhamu yetu ya mchezo inakuwa ni ile ile na defense yetu inakuwa na nidhamu ile ile.
Shukrani.
Tunashukuru sana.